Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ink Media, karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu nikualike tuketi tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 30 ya mwaka 2023. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu tuweze kupeana habari za kimichezo. Baada ya kocha mkuu wa kikosi cha wana Lunyasi Msitu wa Mwita waweza kutangazwa katika klabu hiyo ya Simba na kuweza kuanza kufanya kazi katika uwanja wa mazoezi kule Bunju Mo Simba Arena, huku leo mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ameibuka na surprise kubwa kwelikweli kwenda kumfanyia kocha Abdul Haki Benchikha. Miongoni kati ya yale ambayo waliweza kukubaliana kwenye mkataba ambao Simba waliweza kumpa kocha Benchikha ni kulingana na kile ambacho yeye anachokihitaji kwenye mkataba huo. Kwenye mkataba wa Benchikha pamoja na klabu ya Simba walikubaliana kwa maana kwamba apate gari la usafiri pamoja na nyumba ama makazi ya kuishi tangu pale walipoweza kukubaliana katika mkataba huo. Mkataba wa kocha kuifundisha klabu ya Simba ni takriban ya miaka miwili, na ndani ya miaka hiyo miwili Bwana Benchikha ameiomba bodi ya wakurugenzi pamoja na uongozi wa Simba aweze katika kukaa makazi yake binafsi, nyumba iwe nzuri na nyumba yenye hadhi. Bila ya hivyo, kocha Benchikha katika mkataba wake ameandika kwamba na yeye pia atahitaji kupata gari la usafiri. Hiyo unayoitazama hapo ndiyo nyumba ambayo Mo Dewji ameweza kumkabidhi siku hii ya leo Bwana Abdul Haki Benchikha baada ya kujiunga na klabu hiyo ya Simba. Kama unavyoitazama ni nyumba ya hali ya juu, nyumba ambayo thamani yake ni bilioni 2.5. Hii ni kubwa kuliko ambayo Simba wameweza kumfanyia surprise kubwa kwelikweli kocha Abdul Haki Benchikha kulingana na kile ambacho yeye alichukua akihitaji kwenye mkataba wake. Huku uongozi wa Simba hawakuishia hapo, baada ya kuweza kumkabidhi nyumba ambayo yeye Benchikha aliyekuwa akihitaji kwenda kuishi pamoja na familia yake. Huku Benchikha hii leo amekabidhiwa gari la usafiri ambalo gari hilo litaweza kumsababishia kutoka mahala fulani na kwenda mahala fulani. Ni miongoni mwa makocha bora barani Afrika na huu ndio unaenda kujidhihirisha ubora wa kocha huyo na ndio sababu ya kuweza kukabidhiwa vitu hivi. Mo Dewji amesema kwamba tunachokihitaji sisi klabu ya Simba, tunahitaji mafanikio makubwa sana kwenye klabu yetu ya Simba, itoe hapa ilipo na ipeleke pale ambapo sisi tunapohitaji. Uongozi wa Simba huko makini kweli kweli kutimiza kile ambacho wewe unachokihitaji, na tupo tayari kupambana usiku na mchana kukukabidhi kile ambacho wewe unachokihitaji. Isipokuwa sisi tunachohitaji ni matokeo ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Bwana Benchikha ameweza kujibu na kupokea maombi hayo ama zawadi hizo ambazo alizokabidhiwa na uongozi wa Simba, nyumba ya kifahari pamoja na gari la kutembelea. Bwana Abdul Haki Benchikha, kocha mkuu wa kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, ameyasema hayo baada ya kuweza kukabidhiwa gari pamoja na nyumba ya kuishi ikiwa yeye pamoja na familia yake. Bwana Benchikha amesema kwamba mimi najua fika kilichoweza kusababisha kufika katika klabu hii ya Simba. Kilichonileta hapa ni kuipa mafanikio klabu ya Simba. Mbali na hilo ni kuipa mafanikio makubwa katika ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huko nilipotoka nimewafanyia makubwa kwelikweli, na hapa nilipo naahidi mashabiki wa Simba pamoja na wanachama kwa ujumla wakae kwa kutulia, kwani mimi najua kilichoweza kunileta katika klabu hii ya Simba. Uongozi wa Simba hawakuishia hapo, wamesema kwamba wako tayari na kuwatimizia matakwa Ya wale walioweza kujaza mkataba wa kuja kuifundisha klabu ya Simba. Simba imeweza kuleta watu watatu, huku kocha mkuu wa kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba Abdelhak Benchikha akiwa kama kocha mkuu wa kikosi hiko, huku bwana Kamar Zeltal ambaye yeye pia ni kocha msaidizi wa kikosi hiko cha Simba, bila kusahau Farid ambaye ni kocha wa viungo klabu hiyo ya Simba. Huku uongozi wa Simba wamesema kwamba tuko tayari kutimiza kile ambacho tulichoweza kukubaliana, na huku mambo yakibakia kati ya kocha msaidizi pamoja na kocha wa viungo. Makubaliano katika mkataba wa watu hawa wawili, nao pia wakabidhiwe nyumba kuishi pamoja na magari ya kutembelea huku na kule wakitakapoenda sehemu fulani, basi wao katika swala zima la usafiri basi lisiwe changamoto. Uongozi wa Simba umesema kwamba tuko tayari kutimiza kile ambacho nyie mtakachokihitaji, kwani sisi tunachokihitaji kwenu nyie ni matokeo ya hali ya juu. Michezo takriban michezo mitatu iliyoweza kutamatika, Simba hatukuweza kupata matokeo bora. Mchezo tuliofungwa na watani wetu wa jadi Dar es Salaam Young African pamoja na Namungo kutoa sare pamoja na ASEC Mimosas kutoa sare ya goli 1-1. Siku ya kesho klabu ya Simba inatarajia kuondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Botswana kwenda kuitupa karata yake ya pili michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Disemba 2 ndiyo itakuwa ni tarehe sahihi ya klabu ya Simba kushuka dimbani kucheza na Jwaneng Galaxy ambao hawa ni maadui wakubwa kwelikweli tangu pale walipoweza kukutana mara kadhaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo huu unaenda kutoa taswira ya kurudisha kisasi kile ambacho walichoweza kufanyiana, na huku historia mbaya ikiwa kwa upande wa Simba. Mchezo ambao Simba hawatoweza kukumbuka, mchezo ambao ulipigwa katika ardhi hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uwanja wa mhasimu mkuu hayati Benjamin William Mkapa. Historia itaenda kuandikwa katika ardhi ya Botswana ambapo Simba waliweza kupata matokeo mabovu mchezo uliopita dhidi ya ASEC Mimosas, ingawa ni matokeo ya sare, lakini kwa miundombinu na teknolojia ama uwezo wa soka letu barani Afrika, anapewa nguvu kubwa sana yule ambaye aliyekuwa katika ardhi yake ama aliyekuwa nyumbani kwake katika uwanja. Simba wakitoa sare ya goli 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Huu utakuwa ni mchezo wa kisasi. Licha ya mchezo wa kisasi, utakuwa ni mchezo wa vute ni kuvute, kwani Jwaneng Galaxy yeye anahitaji pointi 3 ili kutimiza alama 6 na baadaye aje kukamata alama 3 ili awe katika nafasi nzuri kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Huku Simba yeye akiwa na alama 1 pamoja na ASEC Mimosas, huku Wydad Casablanca akiwa alama 0, kwa maana kwamba mchezo wa awali dhidi ya Jwaneng Galaxy waliweza kufungwa goli 1-0. Msimu uliopita Simba ilianza kwa kupoteza mchezo wa kwanza katika ardhi pale nchini Angola, kuweza kufungwa magoli 1-0 katika uwanja huu ambao Simba waliweza kucheza msimu uliopita wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Imekuwa tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa msimu uliopita na msimu huu. Msimu huu Simba imeweza kupata sare mchezo wake wa kwanza, lakini katika ardhi ya nyumbani. Kocha Benchikha amelikubali kufanya kile ambacho Simba wanachokihitaji, na Benchikha amekabidhiwa gari pamoja na nyumba kuishi, na kama unavyoitazama ni nyumba iliyokuwa nzuri, nyumba ya kifahari. Hapa Simba wanachokihitaji wao ni kupata matokeo usiku na mchana. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje mpaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram kupitia Ink Media TZ. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ. Mimi naitwa Mpekuzi.com.